Mfahamu Brian Deacon, mwigizaji wa filamu ya Yesu aliyeishi maisha ya kipagani na baadaye kuokoka. Karibu sana, hii hapa ni Kiswahili TV, naomba nikuletee simulizi hii. Na mimi naitwa Simon kutoka dawati la habari la Kiswahili TV, na leo niko hapa kukupa hii hapa moja kati ya simulizi pendwa kabisa ambao pia na ni matumaini yangu utafahamu mengi na utaweza kujifunza mengi. Naitwa Simon, tuambatane mwanzo hadi mwisho. Mwigizaji wa filamu Brian Deacon, ambaye ndiye aliyeigiza filamu ya Yesu, yani Jesus, alizaliwa mnamo tarehe 13 ya mwezi wa pili ya mwaka 1949 huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia yao, lakini baba yake akiwa ni fundi makenika na mama yake akiwa ni nesi. Brian alipita kwenye mchujo mkali wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku 260 wakijaribishiwa kuigiza, yani screen test, kuona kwamba wanafaa, ambapo yeye akiwa ni Mwingereza pekee kati ya waigizaji wa Israeli walioingia kwenye usaili huo, akiwa chini ya kampuni itwayo New Shakespeare's, ambako alikuwa akifanya sanaa za majukwaa na uigizaji. Akihojiwa na shirika la BBC, Brian alisema kabla ya kuchaguliwa mtihani wake wa kwanza ulikuwa kutoka kwa wakala wake aliyemvunja moyo kwa kumweleza kuwa kama ataweza kuigiza kama Yesu. Hata hivyo, baadaye alifanikiwa, na baada ya hapo akawa na wakati mgumu kutoka kwa watu ambao kila mmoja alikuwa anajaribu kumweleza jinsi anavyotakiwa kuigiza sauti yake na mambo mengine, ingawa yeye alisema atatumia sauti yake na maelezo kutoka kwa mwongozaji. Brian amesema wiki tatu kabla hawajaanza kurekodi filamu hiyo ya Yesu, alisoma kitabu cha Luka Mtakatifu zaidi ya mara 20 kwa kuwa filamu hiyo imenukuliwa kutoka katika kitabu hicho. Kusoma kwake huko amedai kulimpa nguvu na moyo wa kuigiza filamu hiyo na kuweza kumfahamu vyema Yesu Kristo kuwa ni mtu wa aina gani. Hata hivyo, Brian alisema walitumia miezi 7 kuigiza filamu hiyo. Walikuwa wanaigiza kwa masaa mengi kuanzia saa 10 za alfajiri. Alichokuwa anashangaa ni nguvu za ajabu alizokuwa akizipata na kuendelea kuigiza, ingawa wakati huo anadai alikuwa Mkristo jina wa kanisa Katoliki. Siku moja anasema wakati anaigiza alikuwa anawaombea watu, mara mwanamke mmoja alishika mkono wake, kumbe alikuwa na mapepo. Alimwombea na mapepo yalimtoka mwanamama huyo, jambo ambalo lilimfanya aokoke baada ya kumaliza kuigiza filamu hiyo. Siku nyingine walipokuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu wapatao 12 wakiwa ndani ya basi, walikuwa wamepanga kugoma kutokana na malipo waliokuwa wakipata. Cha ajabu, director alikuja kumuomba Brian azungumze nao warejee kazini. Akashangaa akamwambia, mimi sio Yesu, mimi ni Brian Deacon. Akaamua kuzungumza nao na baada ya masaa 36 walikubali kurudi kuendelea na kazi. Na amesema mtihani mwingine ni siku alipokuwa hotelini mjini Tel Aviv, ambapo hoteli aliyofikia iliwaka moto, na anasema bahati nzuri wote walitoka salama na kesho yake asubuhi waliendelea na kazi kama kawaida. Brian amesema siku hiyo mmoja wa waigizaji anaitwa Tom Panela alianzisha mada kwa kusema moto uliokuwa umetokea ni hila za shetani na kusababisha mjadala mrefu na ni vipi shetani anahusishwa kwenye swala hilo. Lakini jibu likawa shetani hataki filamu hiyo irekodiwe, ndiyo maana analeta hila zake. Haikuwa kazi rahisi kabisa kurekodi filamu hiyo, ukizingatia kipindi hicho teknolojia ilikuwa ni duni, na hii ni baada ya kumaliza kurekodi kwa takriban miezi 18. Filamu hiyo ilianza kuonyeshwa kwa baadhi ya watu, na ndipo hata yeye kwa mara ya kwanza akaiona ni kwa jinsi filamu ilivyokuwa na nguvu. Baada ya filamu hiyo, Brian Deacon yeye anasema alirudi kuigiza majukwani na kwenye runinga, ambapo kwa miaka zaidi ya 30 sasa tangu kutoka kwa filamu ya Yesu tayari imeshatazamwa na watu zaidi ya bilioni 3 duniani kote katika nchi 233, na hii ni kwa takwimu ya mwaka wa 2001.
Filamu hiyo ambayo ilitengenezwa chini ya Campus Crusade for Christ, ambao kwa sasa wanaitwa Life Ministry, pia nchini Tanzania wapo chini ya mkurugenzi Dismas Shekarage, ambapo tayari imetafsiriwa katika lugha zaidi ya 500 huku nyingine zaidi ya 200 zikiwa njiani kutafsiriwa. Brian anamwambia watu au anawaambia watu wote kwamba yeye ni mwigizaji tu na sio Yesu kama watu wengi wanavyomchukulia na kumdhania. Anasema ameendelea kupata barua pepe mbalimbali za kumpongeza na kumshukuru kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye filamu hiyo, ambapo kwa upande wake anasema anayo nakala ya filamu hiyo kwenye maktaba yake nyumbani kwao Uingereza kwa takriban miaka 20 hadi sasa. Filamu nyingine alizowahi kushiriki ni pamoja na AZN2 North ya mwaka 1985, lakini pia filamu nyingine 78 na tamthilia moja iitwayo Lili iliyoigizwa mwaka 1978 akitumia jina la Frank Miles. Huyo ndiye Deacon, mwigizaji mkuu wa filamu ya Jesus iliyoigizwa mwaka 1979 huko nchini Israel. Usiondoke, endelea kukaa hapo kwa sababu simulizi bado haijaisha, ingawa tuko mwishoni. Mimi naitwa Simon, endelea kukumbusha hii hapa ni Kiswahili TV. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe YouTube channel hii, lakini endelea kushare video mbalimbali ambazo tunaweza kuzishare hapa ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa tulikuwa na story kuhusiana na Brian Deacon, mwigizaji mkuu wa filamu ya Yesu au Jesus. Nadhani wengi mtajiuliza maisha yake kwa sasa yapoje, anaendeleaje? Kwa sababu wengi wanaamini huyu ndio Yesu, na mabango na picha nyingi sana za sura yake zimekuwa zikitumika zikionesha kuwa Brian Deacon yeye ndio Yesu Kristo. Maisha yake kwa sasa ni mzee, ingawaje bado anajihusisha na masuala ya filamu, na mwaka 2013 alicheza filamu ya mwisho kabisa ambayo ndio ilikuwa ni filamu ya mwisho yeye kucheza, ilipewa jina la Mistaken. Alifunga ndoa yake ya kwanza na Rula Lenska ambapo alizaa naye mtoto mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lara Deacon, na ndoa yake ya pili alioana na mwanamama Natalie Bloch mnamo mwaka 1998. Naomba kwa leo niishie hapa kwa sababu ni mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na hii. Tukutane kwenye kipande kingine ambacho kitaendelea.